TRA kiujumla inatupa changamoto, yani inatubana. Ukiangalia biashara mtaani na jinsi wao wanavyotaka inatupa changamoto kubwa sana sana. Tunalia watusaidie. Kuna mtu nakuta ana mtaji wa shilingi milioni 1, milioni 2, anakupangia kodi, anakwambia 400,000 au 500,000. Sasa
Wafanyabiashara wanafanya, lakini wanafanya kwa hofu kubwa. Kwa hiyo hofu peke yake inaweza ikafanya uchumi udorole, kwa sababu ile hofu tu kwamba.
Hali ya kibiashara kimkoa nzuri, ingawa ina changamoto nyingi kwa wale wanaoendesha na wanaotamani kuanzisha. Moja ya kilio kikubwa ni makadirio ya kodi au tozo mbalimbali ya ushuru. Ieleweke kuwa wafanyabiashara wako tayari kulipa kodi halali kutokana na kutambua umuhimu wake. Kinachodhoofisha na kukatisha tamaa ni pale wakati wa ukadiriaji wa kodi kulingana na biashara zao bila kuwatembelea kuona hali halisi, badala ya kufanya uwiano wa makadirio ya biashara kuwa kiwango kikubwa na kuleta mahusiano hafifu kati ya mkadiriaji na mfanyabiashara.
TCCIA mandate yetu kubwa au jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawajenga wafanyabiashara wa nchi hii na hasa wale wadogo na wakati ambao ndio asilimia 98 ni Watanzania pasei, waweze kufanya biashara zao kwa namna ya kujicommit, kwa namna ya kufanya biashara zao kwa uadilifu, kwa juhudi na kwa mafanikio, ili mwisho wa siku biashara zile ziwe endelevu, ziweze kulipa kodi ya serikali.